Daktari bingwa wa upasuaji na mkuu wa idara ya upasuaji katika hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila, Dr. Eric Muhumba ameeleza kuwa gharama za upasuaji wa matiti na makalio katika hospitali hiyo ziko chini ukilinganisha na za nje ya nchi. Akizungumza na Clouds FM leo asubuhi, Dr. Muhumba amesema gharama za upasuaji zipo chini ukilinganisha na kwenda nje ya nchi kutokana na kuwa na mahitaji mengi, ambapo pia ameongeza kuwa upasuaji huo utatumia muda mfupi na kuruhusiwa kuendelea na shughuli zake za kila siku, yani yule ambaye atakayehitaji huduma hiyo.
Ni kweli kabisa gharama ambazo zitakazofanyika hapa Tanzania Mloganzila ni nafuu sana ukifananisha na kwenda nje ya nchi. Ukiondoa hizo nauli na accommodation kule unafikia wapi, unakaaje, lakini hapa gharama zitakuwa nafuu sana, lakini utakuwa bado uko kwenu, kwa hiyo hata ndugu watakuja kuona. Na upasuaji bahati nzuri tunafanya katika muda mchache, tukifanyiwa leo baada ya siku 2 au siku 3 unakuwa umeruhusiwa. Kwa hiyo na hata kurudi nyumbani unarudi na kuendelea kazi zako, unaendelea mapema zaidi. Kwa hiyo gharama zetu ziko chini kufananisha na ukienda nje ya nchi.
Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila kwa mara ya kwanza itafanya huduma za kibingwa bobezi za upasuaji wa kupunguza uzito na urekebishi, bariatric and reconstructive surgery, ambao utahusisha kupunguza mafuta na kurekebisha sehemu ya mwili, mfano kupunguza au kuongeza ukubwa wa matiti na makalio, kupunguza tumbo au nyama kwenye mikono na sehemu nyingine za mwili. Mkuu wa idara ya upasuaji Dr. Eric Muhumba alisema upasuaji huo utaanza kufanyika Oktoba 27 mwaka huu na utafanywa na wataalamu wa MNH Mloganzila kwa kushirikiana na daktari bingwa wa upasuaji wa kupunguza uzito na upasuaji rekebishi kutoka India Dr. Mohit Bandari pamoja na Medin Cred. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.